Wapendwa watazamaji na wengine wasikilizaji, naomba tu tuombe kwa kipindi cha dakika chache tuwapate fungu la siku ya leo. Mungu wetu, kwako mioyo wazi, nena nami naponena na mtoto wako, alisikie na tuwe watendaji wa neno hilo kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi somo letu la siku ya leo twapata katika Injili ya Luka Mtakatifu sura hiyo ya 15 fungu la 11 tutaenda hadi mwisho ambao ni 32. Naomba nisisome kwa ajili sote tunajua historia hii ya mtoto mpotevu. Lakini leo sitaki tumuone mpotevu sana, nataka tumuone mtoto ambaye amepata akili. Ili kichwa cha ujumbe wetu kiwe shida ndiye mwalimu mwema. Mara nyingi tumekuwa watu wa kukataa kupata shida, lakini shida inaweza kuwa mwalimu kwa maisha yetu. Hivyo basi tunampata mtoto ambaye tunamuita mtoto mpotevu. Shida ilipompata yeye ndiyo akili kwake zilikuwa nyingi. Baada ya kukusanya mali, akili zilimpatia kutafuta mali, kujua urithi wa baba yake. Nasi tunatakana tujue hata baba yetu ako na urithi anatakana kutupatia. Hivyo basi mtoto alipojua kuna urithi kwa baba yake, yeye alienda na akauomba, ombeni nanyi mtapata. Na baba alipompatia, shida si kupewa, shida ni matumizi. Hivyo basi Mungu ametupatia vingi mikononi mwetu. Je, matumizi yanakuwa namna gani? Tamani sana tuwe waangalifu na tupate akili za kutumia mali Bwana alizotupatia ili tuzitumie kwa uangalifu. Basi mtoto mpotevu alipopokea mali, alizitumia, njia yake ya matumizi ndio ilikuwa mbaya. Na baada ya kutumia vibaya, mali huisha unapoitumia vibaya, lakini unapoizalisha basi kesho uko na kitu cha kujivunia. Lakini alipotumia kwa ubaya, basi mali huisha. Mali ya dunia huisha, ya mbinguni ndio itadumu ya milele. Basi mtoto uliharibika, na baada ya kuharibika ilibidi ajiweke mkutano. Biblia inasema vizuri kwamba alipozingatia sana moyoni mwake. Mara ngapi umekaa na ukazingatia moyo wako, ukajiuliza maswali, ukajifanya mkutano wewe mwenyewe kuangalia yale ambayo unatakana kufanya. Basi mtoto aliangalia maisha yake, akajipima na akaona hapa nimepotea. Na basi elimu aliyoipata baada ya kupata shida, elimu hiyo ilikuwa ya muhimu sana kumfanya yeye kuregeshewa vilivyokuwa vinapotea. Basi baada ya shida kuwa mwalimu, basi aliamua atarudi kwa baba yake kwenda kuomba msamaha. Mara ngapi tunaogopa, tunaona eti ni aibu kwa sababu tumeenda tukaharibu mambo, tumeenda tukafanya mambo ambayo ni aibu. Sasa tunaogopa hata kutoka mbele za watu. Huyu kijana alisema kama ni aibu acha ikae, lakini nitarudi kutengeneza. Na akaenda kwa baba akasema, wacha aibu niiweke nyuma, lakini niregeshewe maisha yangu. Basi baba alipokea mtoto kwa furaha. Kwa hivyo natamani kuona watu waliopotea, watu ambao wamekuwa mbali sana na utukufu wa Mungu, wameamua kurudi na kusema hata kama ni aibu, watanisema nilikuwa mtu mlevi, nilikuwa mwasherati, lakini wanasema wacha hiyo isemwe, lakini nimeamua kutengeneza maisha yangu na Mungu yangu. Basi mtoto akatengeneza, na basi baba akampokea. Mungu wetu ni wa huruma, yeye hutukaribisha. Haijalishi umepotea ukafika wapi, usikate matumaini ya maisha. Usiende ukaanza kujinyonga eti maisha yamekuweka katika kona. Regea na Mungu atakusamehe. Mungu huregesha watu katika neema yake. Basi huyu baba alimkaribisha mtoto na akamtoa yale mavazi yaliyokuwa machafu, akamvisha mavazi ya kifalme, mavazi mazuri, na zaidi ya yote alimpa pete. Pete hii ilikuwa inamaanisha mamlaka. Hiyo pete ilikuwa inatumika mara moja wakati familia imefanya maamuzi na yabaki kuwa kumbukumbu. Hiyo pete ndio ilikuwa inapigwa kama muhuri. So kila mtu akishika hiyo barua anajua kabisa hii familia fulani imepitisha maamuzi haya, na pete hii inadhihirisha kwamba haya ni maamuzi ya kweli. Kwa hivyo aliregeshewa mamlaka. Badala ya hiyo pete ipatiwe first born, imagine inaenda kupatiwa mtoto mdogo, kwa sababu shida ilimfanya akili zake zikafunguka na akaanza kuwa mtu wa maana wa kutegemewa. Mpaka familia nzima sasa amepewa mamlaka ya kuchukua familia nzima. Natamani sana usione aibu, rudi kwa Mungu, atakupa mpaka mamlaka ambayo wengine wamekupokonya, wakakuona kwamba wewe huwezi simamia mambo. Basi Mungu yeye anasema ataregesha vilivyoliwa na tunutu na madumadu, kwa sababu ya uaminifu wake. Yeye ni Mungu wa rehema na nehema. Basi baada ya hapo alifanyiwa karamu, na karamu iliyofanywa Ilikuwa ng'ombe ilichinjwa kutoka kwa zizi lile lile ambapo hii mali ilikuwa ni ya firstborn ambayo ilikuwa imebaki. Kwa sababu yake alikuwa ashakula, so zilizobaki zilikuwa za ndugu yake, lakini ilibidi aende kuzikula. Ni mara ngapi sisi kama kanisa wa Kristo tumekaa katika kanisa miaka mingi, tumetumika, tunajifanya kwamba ni waaminifu katika kanisa, lakini wengine ambao walikaa huko nje walipojua siri kwa Mungu kuna baraka na usamehe watu, wamekuja wakiwa washerati, walikuwa ni walevi, wametajwa majina mengi, lakini walipookoka na kurudi kwa baba yao wakasamehewa na wakapewa kile ambacho kilikuwa kile kile chetu. Tulikuwa tunasema sisi ni Wakristo wa kila siku, sisi ni Wakristo damu. Sasa damu zimenyonywa zikaenda kwingine, mali yetu imeanza kuliwa na wale ambao wamekuja juzi juzi, kwa sababu wameamini kutembea na Mungu, na Mungu atawarejeshea. Mungu hata babu wetu huyu alikuwa mwasherati, alikuwa ni mlevi, amefanya mambo ya ukahaba huko. Utakaposema Baba, nimeamua kurudi, nimeamua kutubu, Mungu hatakujaji tena. Mungu usamehe na atakuregesha. Vipawa vilivyo kwenye kanisa unaweza ukavichukua na vikakufanyia mambo makubwa na ya ajabu, ukaja kuwa kinara katika kanisa na watu walikuwa wanakuona wewe ni tambara bovu ambalo halifai kukaa katika nyumba ya Bwana. Jipe moyo mwenzangu, usikate matumaini katika maisha yako. Mungu ni mwaminifu na yeye anaregesha vyote vilivyoharibiwa. Basi huyu mtoto yule aliyekuwa pale nyumbani alikuwa anajifanya mwaminifu, lakini kumbe hakuweza kupokea zile baraka zilikuwa pale. Hangemwambia babake, baba nipe. Mungu anasema ombeni, huyo ni Mathayo 7:7. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Huyu kijana alipokuja, alipoomba, alipewa. Mangapi ambayo unatamani kwa Mungu? Omba kwa Mungu naye atakupa. Kristo mwenzangu, usikate matumaini katika maisha. Nenda na haya mambo matatu. Je, katika mali uliyopewa unaitumia namna gani? Itumie vizuri, na hata kama umepitia shida, basi hiyo shida wacha hiyo mwalimu kwako. Pili, usiwe mtu wa kulalamika. Huyu bwana ameona ndugu yake anapewa, ameanza kulalamika. Ukiona mwingine ameingia kanisani leo na kesho tayari kipawa kimeingia ndani yake, ameanza kusifu Mungu, ameanza kupiga keyboard, ameanza kufanya nini? Usiwe mtu wa kulalamika. Endelea kumbariki, mwambie Mungu, na mimi naomba kipawa kama kile ambacho umempatia mwenzangu aliyekuja juzi, na wewe anakuambia omba nami nitakupa. Na mwisho, tuwe watu wa kuthaminiana. Usione aibu katika chochote ulichokifanya ukakataa kurudi kwa Mungu. Hata kama uliingia kwa wokovu na ukarudi nyuma, rudi tena. Mungu ni mwaminifu, atakukaribisha tena, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Usikate tamaa Mkristo. Sitamani kuona Mkristo akijinyonga. Twaenda kuzika watu eti amejinyonga, maisha yamemfikisha kikomo. Mungu ni mwaminifu na yeye yuko kila wakati kukukaribisha. Na vile tunavyoimba katika wimbo wetu wa Kitaita, ndetu chamlera uhu uheara mkirimbaha chua. Basi Bwana anakukaribisha uwe pamoja naye kipindi hiki na ujitue moyo katika Bwana. Wacha tuombe na wewe, kama umepitia mengine mazito, Mungu anaweza kukuwezesha. Mungu wetu, mtizame mtoto wako. Kama kuna mahali babu akili zake hazijafunguka, mfungue akili. Kama kuna matatizo aliyopitia, hebu Bwana matatizo hayo yasiwe tu yameenda yakamtatiza, lakini basi yawe ni mwalimu mwema. Akili zake zitafunguka zaidi na atatenda mambo makuu. Sasa kila aliyetenda yale mazito asione aibu ya kuja mbele zako, kama vile mtoto mpotevu hakuona aibu ya kurudi, alirudi na ukamtendea makuu, ukamrejeshea na baraka zingine, na hata mamlaka ukampa. Mpe mtoto wako mamlaka atakapokuja mbele zako, ambaye bado hajaokoka, anapokubali kurudi kwako Bwana, unayepokea kila mmoja. Hata sisi tulikuwa wenye dhambi, umetukaribisha. Mkaribisha mtoto wako na ukamtendea neema yako. Basi tuamini Bwana, umesikia kilio chetu, na utabariki mtoto wako atakaporudi kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba tukiamini, amen. Barikiwa sana, Mungu awe baraka.